Hebu nisikilize kwanza. Wewe yule mkubwa mzima, wewe yule babu yako, anamzaa mamako, anamzaa babako. Sio yule. Kwa nini unatembea na zee kama lile? Yule unamuita babu wewe. Hivi wewe mama yako, mama yako naweza nikamzaa.
Umeanza kuchangamka.
Wewe ilikuwaje mpaka utembee na yule babu yako? Hivi unajiamini nini wewe? Hebu niambie kwanza. Wewe unatembea na mume wangu, utajua nitachokufanyia.
Na muda unaweza tenda kosa bila kujua, maana leo ni azibu, kesho tutakutana wewe. Ah, chunga mdomo ulimponza kichwa, hilo tambua. Sawa kwako naondoka, ila tutakutana wewe. Maana najua so kama kwa ubaya, ila tutakutana, ila tambua usome.
Haya, karibu.
Asante.
Haya, imekuwaje na ule mzee pale?
Amna, kawaida tu.
Kwa hali ile? We bwana we. Yaani umeuingia moto ule bibi. Umeona ile nyumba Mama Fiza haijaisha? Unajua sababu ya kutokuisha ile nyumba? Yaani ule bibi alipita matairi ya gari tu mbele ya nyumba yake. Ikawa balaa, nyumba mpaka leo ile haijaisha. Haijaishia hapo. Yule mama na anamwagika damu kila siku ya Mungu endayo kwa Mungu, yani unajua siku tu inayoitwa anaenda kuongezewa damu. Kila siku anaishiwa damu. Kazi ya Biti Juma hii. Biti Juma mzee Kigagula yule. Wewe umeenda kuingia mziki wake.
Sasa iko kibabu chake mimi ndo nilichokifuata. Yeye mwenyewe kaja, hata wewe ukipewa hela utakataa.
Sasa huo mdomo huo ndio utakao kuponza. Kama ulivyomponza Aisha. Aisha mwenzio leo hii mtoto wa mama nani wa mzee Juma yule. Leo hii anashindwa kuolewa. Umeona umri wake wa kuolewa yule. Lakini mpaka leo hii dakika hii hana mume, haijui ndoa. Kazi ya yule bibi yule. Amemfanyia kitu ambacho yule binti akienda kwa mwanaume, sehemu zake za siri hazipo.
Dada, nataka kwenda tuition, mwalimu wa tuition ananisubiri.
Na kweli nilisahau mdogo wangu, nisamehe. Sasa nenda kapumzike, lisije likakukuta jambo tena. Ukiona dada yako anachelewa kurudi, unaweza tu hata ukatoroka, utampigia simu kumjulisha sehemu ulipo.
Nitamsubiri tu dada akitoka kazini, nitaongea naye, hata kesho nitaondoka.
Ndugu yangu, tena umeakanyaga kabisa Zalawi. Yaani ninachokwambia, hey. Tena yule dada yako ajipange. Muziki ulioingia ule bibi muziki, yaani ule Biti Juma yule muone vile vile. Bibi apoi hata kidogo yule. Wewe mtoto wewe.
Rainat, abe dada.
Ni kweli umeamua kuondoka?
Ndiyo dada, naondoka mjini kwa mama, na hapa tunavyoongea naona kama ananichelewesha.
Hebu niambie, ni nani anayekosesha amani? Ni nani ambaye amekutisha wewe kiasi kwamba hata unashindwa kukaa na mimi ndugu yako?
Amna bwana, ni mpuuzi tu mmoja hivi alinitisha. Acha tu mimi niondoke zangu, lakini nitarudi dada.
Ni bora useme kidogo tu ili nijue, hata tuchukue taarifa, tutoe taarifa hata polisi. Niambie.
Hivi unajua unaniumiza sana mimi mdogo wako.
Kwani mimi kosa langu nini? Au serikali kunitoa mjini na kunileta huku kijijini kufanyia kazi? Hiyo ndio sababu hata nakaa mbali na ndugu zangu. Hiyo ndio sababu hata nakosa upendo ndugu, nakosa ukaribu. Ni nini kosa langu kweli?
Ah, sio kweli bwana, haijakosea serikali kukuleta huku. Mimi ni mtoto wa tauni bwana. Angalia nilivyokaa kijijini nimepauka, angalia. Acha niondoke mjini nikarudisha hata ngozi yangu irudi kama zamani.
Basi subiri, hata nichukue simu nipigie bodaboda kufuate.
Bodaboda wa nini? Stendi hapo tu juu. Nitaenda hata kwa miguu.
Nakumisi sana.
Nakumisi sana Leonard. Nakumisi sana ndugu yangu.
Amna dada, nitarudi. Amna dada yangu, nitarudi, usijali.
Nakuzoea.
Nitarudi dada.
Sawa kwako naondoka, ila tutakutana wewe. Maana najua so kama kwa ubaya, ila tutakutana, ila tambua usome bwana, jua tutakutana, ila tambua umefanya haya, sawa tutakutana. Maisha kama jua huangaza mchana, jioni linazama.
Oa, dadako ndo anaishi hapa, kule alishahama. Kwa hiyo hapa tumeshafika. Sawa, shika begi basi. Oa, nigee buku mbili yangu basi nitambae. Eh? Mbona sikuelewi? Vipi? Eh? Oa, vipi? Mbona sikuelewi? Eh? Mimi naenda na muda. Eh? Nipe namba yako ya simu, sawa? Nipe namba yako ya simu. Afu baadaye nitakupigia, nitakucheki. Niandikie basi namba yako basi. Inapatikanika muda wote? Eh? Mimi nitakupigia. Sawa mrembo? Poa poa.
Yaani hamna kaka handsome kama wewe bodaboda. Yaani kaka handsome wewe. Asante, hata mimi nimekumisi pia. Tulisema hapo karibu na maeneo ya kanisani. Nishajiandaa tayari. Nimesimama tu. Simu yako ndio inanipotezea muda. Subiri nitakupigia.
Kwa ina maana toka saa 4 ulipofika hapa nyumbani ukutoka kabisa?
Ndiyo dada, maana nilichoka sana.
Vipi kuhusu Latifa? Uliwasiliana naye kweli au anajua uwepo wako wewe hapa?
Hapana, ajui.
Latifa sisi tunaishi naye kama ndugu yetu. Hivi unafikiri akisikia kwamba wewe uko hapa toka saa 4 asubuhi mpaka saa hizi hata simu yako hajapata kumwambia chochote kile kama upo hapa, unafikiri atajisikiaje?
Atajisikia vibaya. Nitapitia na kwake.
Ila sio sawa.
Sawa.
Sijapenda mimi. Sawa?
Sawa.
Maana leo nilikuwa na siku nzito sana, nilikuwa nasaisha mitihani, nimechoka kiukweli. Maana hichi kipindi ni kigumu sana, kipindi cha mtihani. Naomba uwahi kurudi nyumbani.
Sawa dada, baadaye.
Haya, baadaye.
Bye.
Kuna muda mapenzi nadhani pesa, sio siri mwenzenu yananiendesha, sichagui natoka na kila lika tena bila ya dhana. Na kwenye maisha mwenzenu natapatapa, naona kumezama kume pamepambazuka, niliyemwamini ndiye ameniangusha, ila tutakutana na tutakutana, kutana, kutana.
Wewe vipi tena mwenzangu, mbona mbio mbio?
Si unajua tena nimetoka huko ndani mwanangu, nimechoka nini hapa.
Kuchoka hiyo vipi?
Kwanza najisikia ubao hapa tena nyuma ni kinyama. Nilikuwa nataka nimpige mshikaji aniletee chips chips hapa tugonge nini afu mambo mengine yaendelee.
Ha? Magoli matatu tu? Unasikia njaa, umechoka. Mimi nikajua 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10, matatu tu, eti umechoka na dai kula.
Yaani vitatu unaviona vidogo yani vitatu yani.
Sana.
Eh?
Ulitumwa uchukue vitoto vya 2000?
Eh, yaani goli tatu bado hujalizika. Tulia kwanza, mimi nakwambia sielewi. Wewe ni mcheki mwanangu kwanza fast hapa. Niletee chips yai kidari pamoja na juisi ya embe yani, yaani usisahau kabisa yani juisi ya embe yani. Eh. Hiyo ndio ya muhimu kabisa yani. Wewe vipi? Eh? Mbona unatoka inakuwaje? Eh? Vipi?
Amna, nilikuwa naenda kwa sister tu, nimepitia kwako mara moja.
Kama ulikuwa unaenda kwa sister? Haina noma, si unajua mambo mengine ya kifamilia hatuwezi kujua. Ni kama unaenda kumcheki sister fresh, lakini si utarudi.
Poa.
Eh, bwana, mimi utanikuta hapa. Yaani sitoki kwa ajili yako. Kwa hiyo kama unaenda nenda nini afu wewe utarudi yani, au sio? Sasa usiniweke yani unasema unarudi afu usirudi yani.
Sawa, nitarudi. Narudi.
Basi poa yani. Sasa mama kameondoka yani. Katotoka 2000 aka kataka kunichosha mimi yani. Kataka kunimaliza kuniua bure aka.
Mdogo wangu, zoko tokako.
Ah, sio kwema kabisa.
Kwa nini?
Kuna boda mmoja hivi asubuhi alinipeleka pale nyumbani kwa dada. Kanipigia simu. Njoo geto. Nifika geto eti kanipigia hivi vitatu.
Vitatu? Nini hivyo vitatu?
Dada naye uelewi?
Sasa mdogo wangu ningeelewa ningekuuliza.
Yaani ndo vitatu tu. Mimi nikajua atanipigia 5, 6, 7 mpaka 9 au 10. Vitatu. Alafu natoka hapo ananiambiaje wewe nimechoka. Hapa nyewe yani sijielewi kabisa, sijielewi.
Wewe mbona na hatari kiasi hicho? Hivi matatizo yako kumbe bado hayajaisha tu?
Ndio.
Sasa kama lile tatizo halijaisha, umerudia nini kutoka mjini kwa mamako kuja hapa kwa dadako?
Nilimisi sana dada. Na ndio maana nikarudi.
Ushawahi kumwambia dada kuhusu hiyo hali?
Hapa sijawahi kumwambia dada wala mtu aina yoyote. Unajua ni wewe tu peke yako.
Hilo tendo la ndoa huwa unalihisi au unajisikia hamu kwa muda gani?
Masaa matatu au mawili.
Kila baada ya masaa 3 au 2 unajisikia tendo la ndoa uko mbali. Umesharudi kwa huyu huyu Kigagula huku alipo tena, umemfuata. Anakuona, anakutizama macho kwa macho. Wewe mdogo wangu, si kila baada ya sekunde 5 wadudu watakuwa wanakunyevua nyevua wewe. Na kila baada ya lisali moja shoga yangu au sekunde moja wazungu wao. Mwenyewe peke yako.
Dada bwana.
Unanielewa.
Sasa muogopa mtu mpaka lini?
Usichana unalindwa, usichana unatunzwa.
Amna bwana dada, kawaida tu. Subiri kwanza. Niwahi lisije likaondoka bure, nikamalize game yangu.
Game tena sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo umeshajisikia tena ile hamu ya tendo.
Ndio.
Sawa.
Aya, bye, nitarudi.
We Leonard. Kondo unaenda?
Kuna muda mapenzi nadhani pesa, sio siri mwenzenu yananiendesha. Sichagui natoka na kila lika tena bila ya dhana. Na kwenye maisha mwenzenu natapatapa, naona kumezama kume pamepambazuka. Niliyemwamini ndiye ameniangusha, ila tutakutana.
Au hapo una furaha.
Kabisa.
Lakini amekuwa.
We, acha.
Unajua mimi sikumjua. Yaani sikumjua kabisa.
Hawa mama saizi. Hawa mtoto kweli.
Umekuza. Au anakuona. Hapo tena shogangu sidhani kama na kazi zenyewe utakuwa unafanya. Binti kashafika.
Hamna, kwa nini sifanyi?
Eh?
Nafanya, sifanye kwa sababu ya nini bwana, hebu acha hizo.
Leonard anakuwa shoga yangu.
Poa bwana, mimi hata sitaki kufikisha mbali sana, unajua nimepata mgeni hapo eh.
Umekuza.
Ngoja basi wote.
Ah, basi mtu mpaka pale mbele bwana, unaishiaje hapa? Ni mpaka pale mbele.
Ni wewe na mtoto. Hebu bwana, kila siku tupo. Poa basi.
Ah, basi baadaye.
Haya sawa.
Uvivu tu kulalala ovyo tu.
Kumbe ni wewe umerudi.
Michesi hiyo unakula, hebu twende ndani tukamalizie game.
Kumbe ni wewe mama. Taratibu basi. Nenda mama.
Rainat.
Na muda unaweza tenda kesho bila kujua, maana leo ni azibu, kesho tutakutana wewe. Oh, chunga mdomo ulimponza kichwa, hilo tambua.
Kwa usafi tu unajitahidi sana mdogo wangu.
Dada bwana, ushaanza maneno yako tayari.
Vipi lakini uko sawa?
Ndiyo niko sawa.
Kutokana na matatizo ya jana usiku na kwa jinsi ulivyokuwa unahangaika usiku kucha, kwa saizi mimi sina la kusema kwa kweli.
Ndiyo.
Ngoja niende niwahi kazini, nitawahi kurudi kwa ajili yako ili tukae chini tuliongelee hili,
Sawa dada, kazi njema.
na naomba unisubiri, maana ninakujua ninavyotoka tu mimi hapa sasa hivi, na wewe utatoka na kuondoka.
Sawa dada, haina shida.
Sawa, ngoja mimi niwahi.
Tutakutana tu. Sisi binadamu sio milima, tutakutana. Iwe usiku ama mchana, tutakutana tu. Iwe kwa nguvu ya giza au macho ya nyama.
Wapi saizi?
Mama kabisa. Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Jambo, naenda hapo kwa rafiki yangu mara moja.
Mara hii ushapata na marafiki?
Ndiyo.
Na unasahau kwamba nilikwambia kabisa kwamba leo nitawahi kurudi kazini na maongezi na wewe.
Naenda tu mara moja.
Mimi njoo kwanza hivi mara moja tuongee. Alafu Lei, unajua kama huku ni mgeni na wewe ni mtu mzima saizi.
Abe dada. Ndiyo najua.
Mimi siwezi wewe kukuzuia kwa chochote kile.
Sawa dada.
Nenda unapoenda, ila naomba uwahi kurudi nyumbani.
Sawa dada, asante.
Na maongezi na wewe baadaye unajua.
Haya sawa.
Sawa, ngoja nikaandae mtihani.
Baadaye. Sawa.
Kuna muda mapenzi nadhani pesa, sio siri mwenzenu yananiendesha. Sichagui natoka na kila lika tena bila ya dhana.
Mambo vipi baby?
Poa, nzima.
Fresh niambie.
Safi.
Inakuwaje sasa tunaanzia wapi? Tunaanzia bai tukapashe misuli moto ili tukifika wote tuwe wa moto au
Hamna, mimi niko moto. Twende tu geto.
kabisa? Poa baby, kalia chumba tuondoke.
Salama mama. Salama, shikamoo. Ah, safi tu ila mama, kuna vitu kidogo hapa vimetokea kwa Reinat. Kwa hiyo mimi binafsi nimeshindwa kuelewa kabisa, maana jana usiku wakati tumelala naona mwenzangu anaweweseka, anahangaika, ni kama mwanamke ambaye yupo karibu na mumewe au mpenzi wake. Ah, sawa mama, baadaye basi niambie. Reinat,
Abe dada.
uko sawa?
Ndiyo niko sawa dada.
Una uhakika uko sawa?
Ndiyo niko sawa dada, kwani shida nini?
Njoo mara moja. Reinat mdogo wangu, una shida gani?
Abe dada. Mimi mbona sina shida, niko sawa.
Maana hata jana usiku nilikuona wakati unahangaika kitandani, mara unajigeuza geuza, ni kama vile mtu ambaye amelala na mumewe au mpenzi wake.
Hamna, labda ulinigusa.
Hapana, siwezi kukugusa mwenyewe tena nikakuuliza hivi.
Sasa kumbe shida nini? Au na wewe nilikukumbatia au nilikukisi kama anavyosema mama na mdogo wangu na mdogo wetu hivyo Na siku hiyo nimekaa, mama akaja akanishtumu, ananiambia si kaniita, sijamuitikia. Hamnipendi?
Hapana. Hebu nenda ndani kwanza kapumzike. Baadaye tutaongea mimi na wewe usiku.
Pengo Music, music, music. Mr. P on the track.
Kuna muda unaweza tenda kosa bila kujua, maana leo ni azibu, kesho tutakutana wewe. Ah, chunga mdomo ulimponza kichwa, hilo tambua. Sawa kwako naondoka, ila tutakutana wewe. Maana